Kukuona siku ya leo, ni furaha kiasi gani kwa upande wako?
Asante, mimi nimefurahi na kufarijika kwa timu ya Yanga, klabu ya Yanga kuona umuhimu wa kuwaita wanausalama ambao ni sisi jeshi la polisi. Na sisi tunaamini sana kwamba kupitia michezo, michezo inaunganisha vijana, inawaweka pamoja, lakini michezo inapunguza fursa ya watu wengine kufanya matukio ya uhalifu, kwa sababu badala ya kusema wafanye matukio ya uhalifu, lakini michezo inapokuwepo basi wote tunakwenda kwenye michezo, lakini michezo inatengeneza mshikamano kwa pamoja. Lakini wito wangu tu kwa kuwa hapa kwamba tunaelekea kwenye sherehe zaidi, tusherekee sherehe hizi kwa usalama, tuachane kabisa na matukio ya kihalifu, tuachane na masuala ya kuendesha katika hali ya ulevi na kusababisha ajali, tuachane na vitu namna, kwa sababu kama tulivyoshiriki leo na tumefanya futuru kwa pamoja, ina maana kwamba futuru hizi na baraka hizi za kumwishia Mwenyezi Mungu na kuishi kwa upendo iendelee, ili tuendelee kuishi kwa amani na usalama nchini Tanzania.
Kama serikali mnaziambia nini klabu za nyumbani hapa Simba na Yanga mara baada ya kuagana rasmi na michuano ya Ligi ya Mabingwa? Sasa hivi wanataka kujipanga upya kwa ajili ya kwenda kuipeperusha tena bendera ya nyumbani. Mnawaambia nini katika maandalizi yao na kipi ambacho mnakitamani hasa kukiona kutoka kwao?
Kimsingi kama nilivyozungumza awali, kwanza shukrani za kipekee zimwendee Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu amechochea hali ya michezo ndani ya Tanzania. Timu zetu sasa hivi hizi vilabu vikubwa Yanga, Simba wanafanya vizuri sana, na ni kitu ambacho kinawafariji wengi, na wengi wanatamani kuona sasa kiwango cha mpira Tanzania kinaenda juu hadi hapo. Maana hata kule kile kilichotokea tunajua mchezo ni bahati mbaya au ni game, lakini walifanya vizuri. Kikubwa ninachohamasisha kwa Watanzania, tunapocheza na timu za nje tuwe na uzalendo na mshikamano wa pamoja, kwa sababu vita ya kupigana na nchi nyingine, na maana hiyo ni vita ya taifa. Kwa hiyo tusifike mahali tena tukaoneana tofauti. Tulitamani sana kuona timu zetu zote mbili zinakwenda mbele, na imetokea hivyo, zimerudi, lakini basi tutajipanga tena upya. Lakini nipongeze sana wachezaji wa vilabu hivi vikubwa, wameiwakilisha Tanzania vizuri kabisa, wameiwakilisha kwa kweli vema, na sisi tunawapongeza sana.
Shukrani.
Asante sana.